Tushakuwa ndugu.
Peti kumbe ni walanguzi bwana.
Peti?
Peti ni mlanguzi pia na yeye.
Tiketi si zimeisha?
Peti mlanguzi.
Ndo aongee afafanue.
Fafanua bwana, tukuelewe. Mlanguzi ndo kitu gani?
Msemaji wa klabu ya Yanga.
Peti ni msemaji?
Msemaji, naona sasa huo ufafanuzi.
Story ndio imeanza.
Ehe. Msemaji wa klabu ya Yanga.
Peti hata mimi nataka kushangaa.
Hapana.
Tumetoka na wapi na Yanga tena?
Wewe umepandikiza mafaili.
Au sio?
Unaniangalia leo kiatu.
Una dakika 3 tu hapo.
Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, kati ya mazungumzo ambayo amezungumza leo katika press ambayo Yanga walifanya saa 5, alisema kwamba kilichotokea kwa upande wa klabu ya Simba kuuza tiketi zao zote siku ya jana kuelekea siku ya tamasha ambalo litafanyika tarehe 3 siku ya Jumamosi ni ulanguzi.
Kwamba
sio kweli.
Yani walichokifanya Simba, kamata Peti, kamata Kido, kamata Kevi, kamata DEO TRAPHE, wape matiketi mengi, alafu unasema sold out.
Alafu hizo tiketi ambazo wamepewa nyingi zinaenda unaenda kuzigawa bure ama zinakuwaje?
Siku zikikaribia ndio zile zinazouzwa Getini.
getini.
Mimi nishaenda sana viwanjani. Kuna tiketi nyingi zinazouzwa viwanjani kuliko hata sehemu ambazo zinakuwa kwenye vituo.
Sio kweli.
Mimi nimeenda sana uwanjani na nimenunua sana tiketi hizo uwanjani.
Sio kweli. Ukisema
na Haji alikuwa Simba basi kuna kitu kinafanyika huko mama.
Tuko na
vijana fulani hivi wa hovyo.
Tuko na kwa. Unajua ukiongelea maswala za kitu gani?
Tiketi.
Tiketi. It's a business. Yaani Simba au Yanga leo hii katika hii matamasha ya Simba Day ama siku ya kitu gani ya mwananchi, mapato yao ni mauzo ya nini? Mauzo za ticket.
Sawa.
Leo hii Simba ukisema eti kwamba yani sijui mambo za hiyo kitu umeongea kitu gani?
Kitu gani? Mimi nishakuelekeza.
Kitu
kilichozungumzwa kwa na msemaji.
Sasa huyu Amekuja ana confirm anasema kwamba Simba wamelangua matiketi.
sio mimi. Sio mimi. Sio mimi.
Tiketi kwa hiyo tu
biashara ya Simba katika Simba Day. Na hata jinsi ilianzishwa, target ya Simba ya kitu ya Simba Day ni kutambulisha wachezaji, lakini pia kutengeneza, ilikuwa ni kama source of income.
The Bantu, The Bantu.